Bana, mambo vipi mtazamaji wa Rama K Online? Naamini kwamba uko fresh na of course umekutana mimi tena kwenye hotspot yako ya burudani. Naizungumzia Rama K Online. Thank you for subscribing by the way. Endelea kufuatilia sababu yapo mengi sana ambayo yanahusiana na burudani. Kama utakumbuka fresh, tarehe 14 mwezi huu wa sita mwaka huu wa 2021, Bahati alizindua albamu ya kwake ambayo inajulikana kama Love Like This, albamu ambayo imezungumziwa sana. Na kwa maana hiyo pia nami nikawaza labda nikupatie list ya baadhi ya albamu ambazo zimeachika na wasanii tofauti kutoka hapa 254 ambazo labda kwa bahati mbaya hukuwa na habari nazo. Kuna zingine ambazo naamini kwamba labda ulishai kusikia, lakini sasa muda huu hapa nataka nikutajie tu baadhi ya albamu ambazo zimeachika mwaka huu. Kwa hiyo kama utakumbuka fresh, tarehe 22 mwezi wa Februari mwaka huu 2021, albamu ya kwanza kutoka hapa 254 ilikuwa albamu ya kundi zima la Band Beka. Band Beka ni kundi la wasanii wawili wa kike, namzungumzia Becky Sangolo pamoja na Carol Kamweru. Hii ni albamu yao ya kwanza tangia wameanza career yao ya muziki hapa 254, na ni album ambayo ilikuwa na ngoma 9, na humu ndani cha ajabu ni kwamba waliamua kufanya kitu cha tofauti kidogo. Waliwashirikisha wasanii wa kike peke yao, kwa maana ya kwamba Femi One, kulikuwa na Fenagitu, Sanaipei Tande, Saru Manyaru and of course pia walimshirikisha Mimi Mars, dadake na Vanessa Mdee kutoka ardhi ya 255 Tanzania, pamoja na msanii kujulikana kama Trisha. Ni moja kati ya album ambazo ziliachika mapema mwaka huu. Album ya pili ilikuwa ni album ya mwanadada kujulikana kama Avril. Unajua tarehe 30 mwezi wa 4 ndio siku ya kuzaliwa ya Avril, na sasa alikuwa anatimiza miaka 35 na akaamua isiende hivyo tu, isiwe tu kikawaida kawaida, akaja vitofauti kidogo. Aliamua kuchukua fursa na kuachia album ya kwake ambayo inajulikana kama Spirit. Spirit ni album ambayo ina ngoma 13 na humo ndani aliwashirikisha baadhi ya wasanii akiwemo msanii kutoka kwenye kundi la Sauti Sol kujulikana kama Savara, rapa kujulikana kama Mbithi, Prishon Kenya pamoja na Saru ndio wasanii ambao walishirikisha kwenye hii album ya Avril ambayo inajulikana kama Spirit. And again pia tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2021, Guardian Angel alikuja na album ya kwake, na hii album ina utofauti kidogo. Kikubwa ambacho nilikigundua kwenye hii album ni kwamba ndio msanii pekee ambaye aliamua kuachia album, lakini pia akawapa fursa na wasanii chipukizi pia kushiriki humo ndani. Na Koche Msela pamoja na Deus Derrick ndio wasanii ambao walishirikishwa pia kwenye hiyo album, japokuwa ni wasanii ambao ndio kwanza wanaanza game, ni wachanga sana kwenye game la muziki hapa 254. Lakini pia kuna collab ambazo amefanya na Pastor Timothy Kitui pamoja na msanii kujulikana kama Sebastian Magacha, pia kuna msanii kujulikana kama Henry So. Ni album ambayo ina ngoma 11 kutoka kwa Guardian Angel inajulikana kama Thanks for Coming. Ni album ya tatu kuachika hapa 254, na pia album nyingine ambayo imeachika mapema mwezi huu tarehe 1 mwezi huu wa 6 ni album ambayo inajulikana kama Greatness kutoka kwa Femi One ama Femi Uno ukipenda. Ni msanii ambaye yupo chini ya lebo ya Kaka Empire ambayo inasimamiwa na King Kaka. Ni album ambayo ina ngoma 14 na Ban Muziki, Zaka, Sanaipei Tande, Yadi, Joh Makini, Oxide, kundi zima la B2C pamoja na Fefe Busi kutoka Uganda ndio wasanii ambao wameshirikisha, na of course pia kuna jamaa kujulikana kama J Rocks kutoka Zambia. E bana, kwa hiyo kama hukuwa na habari, nadhani kwamba kupitia Rama K Online umepata kujua kwamba tukiachia mbali Love Like This ya Bahati, kuna album zingine pia za wasanii tofauti ambazo zimeachika mapema mwaka huu. So ni vizuri kama ukiamua pia kusupport hawa washikaji ambao nimetoka kutajia right now, album zao ziko all over digital platform zote kuanzia Boomplay na all other digital platforms. E bana, mimi hapa ananiita Rama K. It's always a pleasure kuwa na wewe hapa ndani ya Rama K Online kwa ajili ya entertainment stories. Hii ndio hotspot yako ya entertainment. Thank you for watching.